Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe mpenzi, mtumie SMS hizi tatu mdumishe upendo. Mpenzi ni mtu gani? Mpenzi yaweza awe ni mchumba au yaweza awe ni mwanandoa. Mpenzi ni mtu ambaye ina maana mpo kwenye upendo, mnahitaji, mna malengo au mmeshaingia kwenye ndoa. Sasa unatakiwa umtumie message za hivi tatu ili kama unataka udumishe upendo baina yenu. Sasa message ya kwanza iwe ni message ya kumuunga mkono, labda mume wangu au mke wangu au mwenzi wangu ni 1, 2, 3. Mimi nakuunga mkono au na kama ulichokuwa umesema na mimi nasema it's okay. Yaani ukiwa unatuma message za kumuunga mkono mwenzi wako, ina maana anaona uko upande wake. Lakini message za pili lazima ziwe ni message za kumsifia mpenzi wangu, wewe ni baba la baba, labda ni mwanaume. Mwanamke unamwambia wewe ni mrembo wangu, sijawahi kuona mrembo kama wewe, au wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo message za kusifia pia ni nzuri, kwa sababu ukifuatilia Five Love Languages na kitabu kinaitwa Lugha Tano za Upendo, na bila shaka hiyo ya kusifia ipo pia na yenyewe itakusaidia. Lakini message ya tatu, mtumie message inayoonesha mvuto, kwamba wewe unavutia, wewe ni wa thamani, wewe ni bora. Labda kama ni ndani ya ndoa, una uwezo wa kumtumia message za kukumbushia mahaba yenu ya kimapenzi. Hiyo ni nzuri. Kwa hiyo unapokuwa umetuma message, chunguza message zijikite kwenye kategoria hizo. Tofauti na hapo, message nyingine hazitoweza kumfurahisha. Kuna wengi wamezoea kutuma message za kulaumu, message za kuomba, message za kulazimisha, message zisizoleta upendo na thamani. Hizo message ndani ya message kwa simu haifai. Ndio maana kama kuna mgogoro, kuna changamoto, kuna utofauti, hutakiwi kuanza kubishana au kutuma message zozote mbaya kwa mwenzi wako kupitia SMS. Unachotakiwa kama ni kitu sensitive, mtafute, ongea naye ana kwa ana. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Lakini kitu ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba kwa namna yoyote ugomvi, utofauti, marumbano hayajengi, yanabomoa. Hata kama kuna utofauti, ongeeni kwa ustaarabu, kwa hekima, ili muweze kujenga. Kwa sababu nia na madhumuni ya ndoa au uchumba ni kutengeneza furaha, sio kuleta vita. Nawapenda sana. Ningependa usiache kuchukua vitabu vyetu ambavyo vimeweza kubadili maisha ya watu, lakini pia usiache kutafuta ushauri kwetu. Watu kirahisi wanapata ushauri na maisha yao yamebadilika. Ni kitu gani kinakuuma? Ni kitu gani kinakuudhi? Ni kitu gani kinatenda jambo lisilofaa kwenye maisha yako? Usiogope, wewe tutafute, tutakusaidia. We love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.